E bana, siku ya jana mbungi ya Young African dhidi ya JKT Tanzania imemalizika kwa goli 4 kwa Young African na 0 kwa JKT Tanzania. Niko na Bwana Hamisi hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Mechi ya jana ulitabiri goli kuanzia goli 2 kupanda juu kwa Yanga na ukasema kwamba JKT itakuwa ni mechi ngumu sana kwake. Unaizungumziaje hii mechi?
Na sio tu kutabiri, yani kwa namna nilivyotabiri, manake mimi wameni surprise. Sikutegemea kama zinaweza kupatikana goli zile zote, na sikutegemea kama lingepigwa pira lile bro. Oya, Manqoba. Manqoba una maua yako mzee wetu.
Ukiangalia namna ambavyo mpira ulianza dakika 15 za kwanza, kulikuwa na mashambulizi na pia kulikuwa na utulivu kwenye upande wa JKT Tanzania. Unaizungumziaje hiyo kwa JKT? Kwa nini wamekuja kuruhusu mabao kipindi cha kwanza tu, mwishoni wameruhusu bao 3?
Kwanza nikisema nizungumzie kiufundi sana naweza nikaribu, kwa sababu JKT mpaka wanaingia uwanjani, yani tayari kocha wa Yanga anawajua mpaka majina ya utani. Yani kocha wa Yanga, just imagine, kocha wa Yanga anawajua wachezaji wa JKT mpaka majina ya utani. Anamtaja kuanzia mchezaji wa mwanzo mpaka mchezaji ambaye yupo benchi hatarajii kuingia, anajua timu ya JKT ikiwa na mpira inachezaje, ikiwa haina mpira inachezaje, kocha wao ikiwa na mpira na anahamasisha nini, kocha akiwa oya oya. Mi sijui hata naweza, yani sijui hata unaweza kuizungumziaje Yanga ukaiweza, sijui unaweza ukamzungumziaje Manqoba ukamuweza. So oya, yani da Yanga hii, Yanga bro.
Dakika 90 za JKT Tanzania bila shoot on target. Dakika 90 za JKT Tanzania zimekuwa ngumu sana sana sana. Unaizungumziaje hiyo? Yanga wamekuwa wakibana sana wapinzani kwenye kufika kwenye lango la kwao kumfikia DG Diarra. Wamekuwa na ukuta mzuri sana hapo. Wamekuwa ukicheza na Young African shoot on target unaweza ukatoka nayo ama usitoke nayo. Hiyo unaizungumziaje?
Kuhusu shoot on target kwa kipa, hiyo sio jambo geni sana kwa Yanga, kwa sababu hata Nkunye FC hivyo hiyo huwa inawakuta. Mr. Nkunye FC wanajua anaweza akatoka na shoot on target moja au mbili. Hiyo siwezi kuizungumzia sana, niseme tu kwa JKT Tanzania labda mchezo ambao wao walikuwa wanaweza kucheza na ndo mchezo wao, silaha yao kubwa ni mipira mirefu, counter. Wanapenda sana kupiga counter, lakini ni kwamba mfumo uliopo Yanga sasa hivi ni mfumo wa ajabu sana ambao mimi mwenyewe unanichanganya, yani nashindwa hata kuuelewa, kwa sababu wachezaji ukiona timu inaenda kushambulia ni wachezaji wote wamemove kwenda kushambulia, mabeki sio, yani kasoro Diarra tu, ila kwa siku zinazokuja tutarajie kuona Diarra anafunga hata goli la kichwa. So yani JKT Tanzania kuna namna tu Yanga walikuwa na roho ya imani, kwa sababu hata ukiangalia kuna wakati Shalulile anafanyiwa sabu pale, kocha anamwambia umepata nafasi tatu na umetumia moja, maana yake hajafurahishwa na kile kitu, kwa sababu ubora wa Shalulile ni mkubwa sana kulinganisha na vile vitu wanavyovifanya. So tutarajie pia kumuona Shalulile Shashamani the Goat next match. Inawezekana kila nafasi anaipata akaweka mzigo, kwa sababu ukiangalia ni kocha, ni kama wachezaji wanachokifanya. Sisi tunaona timu inaongezeka kiwango kila siku, inafanya hivi, timu inafunga magoli mengi, lakini kuna namna kocha hafurahishwi na performance ya baadhi ya wachezaji. Ameingia yule mtoto nani kale katoto kachuga kale, naona na dogo ana, sisi tunamuona ana struggle, anapambania nafasi, lakini kocha anamwambia hiki sicho nilichokuelekeza. Kwa hiyo tutarajie kuona mtoto afanye vitu vingi sana ambavyo visivyokuwa vya muhimu. Anaona anachukua mpira, anaachia mali, anakaa kwenye position, anaweka hivyo. Yani tutarajie vitu vingi sana kusema ukweli kwa Yanga hii. So hii Yanga bwana, mimi inanifurahisha. Yanga inaonyesha ubora na ninaamini klabu bingwa Klabu bingwa ni kuanzia Yanga ya msimu ya mwezi ujao, tutarajie kuona watu wanaanza kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Tutarajie kuona watu wanaanza kufanyiwa ukatili wa kijinsia.
Bale, noma noma sana. Tuzungumzie kiwango cha Albert Kangwanda. Amepiga tena bao lake la pili kwenye mechi yake ya pili kwenye ligi kuu Tanzania. Kangwanda unamzungumziaje huyo mwamba kabisa?
Nikimzungumzia Albert Kangwanda nitamkosea heshima kwa sababu yule sio binadamu, ile ni jini. Yaani ukisema umkabe Kangwanda ni kama utakuwa yani unajisumbua, utajikuta unachoma mahindi kwa tochi, utageuza sana haya hivi. Albert Kangwanda ni bonge moja la winga kwa sababu anaweza akatokea kulia, anaweza akatokea kushoto, anaweza akatoka katikati, pote anakufunga mipira ya kichwa, mipira ya mguu, mipira ya tumbo. Yani Kangwanda anakufunga kwa namna yoyote anavyotaka. Yani kumzungumzia Kangwanda ni kama kumkosea heshima. Labda tumzungumzie mchezaji wetu yule wa Nkunye FC pale, yule ndo tunaweza kumzungumzia, lakini ukimkopea Kangwanda na wachezaji wengine utakuwa unamkosea heshima na unaweza ukapata dhambi kwa Mungu. Kwa tumwache Kangwanda tusije tukapata dhambi.
Bana, tumeona performance ya mabeki wawili, tunamzungumzia Baka pamoja na Boka. Wameweza kufunga, kila mmoja ametoka na goli lake. Boka ametoka na goli lake la pili na Baka ameandika goli lake la kwanza kwenye ligi kuu Tanzania msimu huu hapa. Unawazungumziaje?
Kwanza tutarajie kuona makubwa zaidi ya hayo kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi kila nafasi, karibia kila nafasi ina mpinzani. Kwa hiyo wewe ukijua unacheza namba 2 ujue kuna namba 2 mwingine ambaye anataka kukiwasha. Kuna namba 2 mwingine anataka kuonekana kwamba na yeye ana deserve kusajiliwa Yanga, ana uwezo wa kucheza Yanga, ana uwezo wa kufanya chochote. Ukiangalia mfano kama Boka mpaka msimu unaenda kuisha pale alikuwa hana kipindi kizuri sana, alikuwepo Mohamed Hussein. Sasa hivi Mohamed Hussein ana struggle, inabidi acheze winga namba 11. Kwa ukiangalia juzi ameingia ile mechi, ilikuwa mechi ya pili na Coast, kaingia dakika chache baada ya kuingia kakevu, ngoma ikakaa. Kwa hiyo Boka kuna maswali anakuwa anaulizwa na Mohamed Hussein, anachokifanya yeye ni kuyajibu maswali. So tutarajie vitu vikubwa sana sana sana, hasa kwa mabeki. Ukiangalia mpira alofunga Boka, ule mpira bwana umeanzia kwa Mwamnyeto. Just imagine timu inashambulia, Mwamnyeto naye anaenda kushambulia, karuka kichwa kaikosa, kaenda Baka kaikosa. Yaani unashambuliwa na mabeki. Sasa hivi tuko kwenye session ya mabeki. Kwa hiyo kuanzia mwezi kesho tunaanza sasa session ya mawinga, tunakuja kumaliza na session ya ma striker wenyewe. Kwa sasa hivi kwanza, sasa hivi tunawafunga na mabeki. Kwa muda unavyozidi kwenda tunakuja tunaanza kuwafunga na mawinga, muda unavyozidi kwenda tunakuja kuanza yaani kunamtu atakuja kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kuna watu watahama ligi, niamini mimi. Kuna watu watakuja kuhama ligi sababu ukija kuangalia Boka ana magoli labda 6 mpaka mzunguko wa kwanza unaisha. Ile Dumbia ina goli 2. Yaani kuna namna unaona kabisa hii ligi sasa hivi, hii ligi ni ngumu. Kwa hiyo inabidi uhamishe timu, uhamishe kikosi. Nkunye FC mimi nawaambieni ukweli, kuna namna mtahamisha kikosi. Kwa kadi nyekundu hizi wachezaji hawana nidhamu. Wachezaji wameanza kuvurugwa toka wameanza kuvurugwa, watu wanakimbia vikao. Mtu ameacha wanakula wali, watu wanatoroka kwenye kikao mwenyekiti. Unakuja unaanza kuvurugwa na mashabiki. Mashabiki wanaenda sio mara wanakunya sio kwenye viwanja vya watu sio vitu gani. Wanakuja sasa hivi wanaanza kuwavuruga mpaka wachezaji wenyewe wameona sasa isiwe shida. Sasa hivi kila mechi ni kadi nyekundu, kila mechi ni kadi nyekundu. Kwa hiyo tutarajie kuona Nkunye FC mnahama ligi. Sijui mtaenda ligi gani.
Yanga ya tabasamu imerudi tena. Yanga ya mbungi imerudi tena. Tunaizungumzia Yanga ambayo ukinama nchale ukiinuka nchale, yani walioko sabu wenyewe ni umeme na walioko ndani ni umeme zaidi. So unaizungumziaje hiyo Yanga leo? Siku ya jana Ally Kamwe aliweza kuulizwa akasema kwamba next match watamuona Aziz Ki Stefane, alafu pia watamuona Selemani Pamoja na Mzize, Clement Mzize Gomez.
Gomez, usiseme Selemani Mwalimu, sema Gomez. Sema
Bwana wote hawa watakuwa ndani na tutegemee watailamba pitch ya KMC Complex.
Just imagine Yanga hii haina Aziz Ki, top striker wa Tanzania, haina Gomez, haina Job Big Oya, haina Mzize, ana goli lake la nini la Afrika. Just imagine wachezaji almost wanne wenye viwango vikubwa sana na watu wa kutegemewa kwenye timu zao hawapo, na hii Yanga ndo inashinda 4. Yaani ilitakiwa ishinde 8, inashinda 4. Hawa wakirudi nini kinatokea? Cha kusema watu wajiandae kisaikolojia, kwa sababu Yanga ya sasa hivi haichekeshi. Yaani Yanga ya sasa hivi haichekeshi. Ninachokiona mimi, Manqoba Mngqithi, kocha mkuu wa Yanga, kuna namna bado watu wanawaweka kwenye mfumo. Haiwezekani unaenda kucheza na mtu unajua mpaka analala saa ngapi, anakula saa ngapi. Huu ni ukatili, huu ni usniper. Kwa Yanga hii ya hawa wachezaji ambao hawapo. Kwa hiyo mechi ijayo nadhani tutarajie kuona kitu tena kingine cha tofauti, kwa sababu ukiwa na Aziz Ki unakuwa na advantage nyingi sana. Ukiwa na Aziz Ki kwanza unaweza ukapata magoli ya mbali, utakuwa unapata ile mipira fulani ya kuweka katikati. Unajua mpaka sasa hivi Shalulile hamna mipira maalumu inayomkuta pale. Shalulile sasa hivi ana struggle sana, ni mchezaji ambaye huwezi kumuona kila sehemu anatangatanga na nini. Ni mchezaji anataka awe amekaa sehemu moja anasubiri mipira. Kwa hiyo kuna mipira Shalulile haimkuti, ndio maana watu wanaanza kumzungumzia kiutofauti. Angalia goli alilofunga jana. Yani huwezi kuamini kama lile goli anaweza kufunga. Hamna mtu Tanzania alishawahi kufunga goli kama lile. Waje GX Media pale, njoo ucomment wewe na useme nani alishawahi kufunga goli kama la vile. Mpira umepigwa hapa na hapa pupa, mtu kaeka mzigo. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana. Aziz Ki ana option nyingi sana. Aziz Ki mimi namkubali. So tutarajie vitu vikubwa akishakuja Aziz Ki. Shalulile atafunga sana. Yaani Shalulile atafunga sana. Yaani atafunga sana. Yeah, Jackson niamini. Shalulile atafunga sana. Asipofunga mimi nitakuwa nakupa buku kila mechi. Asipofunga nitakupa buku kila mechi. Nakuahidi.
Hiyo ahadi tayari nimeshapata hapo, nakuwa najikusanyia bukubuku kila mechi ya Young African. Bana, tuzungumzie namna ambavyo kocha wa set pieces wa Yanga, na hisi Yanga ndio wana kocha wa set pieces Tanzania. Sidhani kama kuna timu ina kocha wa set pieces. Nimeona mechi kadhaa nyuma wamejaribu kuzifanyia kazi na hazikufanikiwa kwa 100%, ila hii imekuja kuanza kufanya kazi kwenye mechi ya JKT Tanzania. Umeona namna ambavyo goli la Baka lilivyopatikana, ni faulo ambayo amepiga Albert Kangwanda, ikapita ikamkuta Zakwani mpaka ikaja ikamfikia Baka. Unaizungumziaje hiyo?
Ni kweli, na kwa Tanzania sidhani kama kulishawahi kuwa na kocha anayeweza kuseti mpango kazi kama huo. Mara mwisho niliona inatokea Barcelona hiyo. Yaani mtu anaandaa session yake mazoezini, anajua kabisa ukitokea mpira wa kufa maeneo haya inatakiwa tufanye jambo hili. Hata kama lisipofanikiwa, ni mipira mingi imetokea mechi za nyuma huko. Unaona kabisa hii mipira kuna namna wanatengeneza, lakini ikawa haifanikiwi. Na naweza kusema ni kwa sababu hawakuwa na pre-season nzuri, hawakuwa na muda mwingi wa kujiandaa kufanyia hayo mambo yote. Sasa hivi wana force, ina maana ni kama wana force kuingiza huo mpango, na mpango umeshaanza kuwalipa. Maana yake pia tutarajie karibia kila set pieces inayokuwa inatokea, tutarajie inaweza ikawa ni goli, au isipokuwa goli inaweza ikawa kona na madhara kwa mpinzani. Ya hicho kitu nakiona pia.
Unaiona Yanga ya aina gani kwa mechi 5 zinazofuata, maana Manqoba Mngqithi mwenyewe anasema kwamba Yanga yake bado at least acheze mechi 10 ndio ataiona Yanga anayoitaka. So nimeonekana ni kocha ambaye hataki mchezo kabisa, uwe ni Shalulile uwe ni Aziz Ki, ukifanya makosa lazima akuhukumu. Unamzungumziaje aina hiyo ya kocha huyo Manqoba Mngqithi?
Kwa aina ya kocha kama Manqoba, inawezekana kwa sababu ni kocha mkubwa kwanza, ana experience kubwa kwenye mpira, so ukileta utoto maana yake hawezi kukuvumilia. Yaani unavyokuwa mchezaji ukasajiliwa ukakutana na kocha wa design ile, ukileta utoto hawezi kukuvumilia. Just imagine mtu unamfokea kama mtu kama Shalulile kwamba amepata nafasi tatu anatumia nafasi moja, maana yake kwa yeye ni kosa. Yaani huwezi kupata nafasi tatu unatumia nafasi moja. At least ilitakiwa atumie nafasi japo mbili kwa nafasi tatu alizozipata na zikiwa za wazi. Lakini kwa namna yake ninavyoweza kumtathmini kwa haraka haraka, maana yake kila nafasi unayoipata ikonvati iwe goli. Kwa hiyo natarajia kuiona Yanga ya tofauti sana, kwa sababu ukiachana na kutarajia, bado Yanga ukiangalia kiufundi kila mechi wanabadilika. Yaani kila mechi unaona labda leo Yanga itacheza hivi. Kila mechi Yanga wanakuwa kama wamefunga booster, wanakuja tofauti.
Wana spidi sana sasa hivi, wana spidi sana.
Wanacheza tafu, wana nguvu, wanakuja, wanakaba kwa pamoja, wanashambulia kwa pamoja. Just imagine Mwamnyeto yupo kwenye boksi, Baka yupo kwenye boksi. Yaani angalia hichi kitu, beki wa mwisho na beki msaidizi, yani namba 4 na namba 5 wapo kwenye boksi, wanaenda kwenda kupush, kufunga mpira huku wanashambuliwa. Utamkuta Max Nzengeli yupo kwenye box ya kulinda. Bro, natarajia kuiona Yanga ya tofauti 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 ambavyo siwezi kuielezea nikamaliza maneno, lakini natarajia kuiona Yanga ya tofauti sana. Yaani cha kuwasaidia inabidi timu ambazo unajua kabisa ninakwenda kukutana na Yanga, bora ufiche hata supana. Ukikutana na Nzengeli piga supana ya kichwa. Tofauti na hivyo hamwezi kutoboa. Yaani kuna namna mtakuwa mnalaumiana, kuna namna makocha watakuwa wanafukuzwa kwa sababu ya Yanga. Kuna hiyo namna naiona GX, kuna hiyo namna. Trust me.
Pesa ziko benki na benki yenyewe ndiyo Young African, wanazidi kuhifadhi magoli, wanazidi kuhifadhi idadi ya magoli huko benki ambako nyie mnaweka pesa. So guess what, this is GX Sports. Tulikuwa na Bwana Hamis. Chao.